Nguvu za Bwana Yesu. Tutasoma katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati, tutasoma kitabu Luka sura ya 19 mstari wa 35 hadi 40, alafu tutasoma kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 5 na mstari wa 20 na 21, alafu tutamaliza na kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 17 hadi 25. Tutaanza na kitabu cha Luka sura ya 19. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja? Naomba tufungue kama wanafunzi wa darasa hili. Haleluya. Ukisimama ni vizuri kwa sababu tunasimama kwa kuliheshimu neno. Hapa tunalitukuza neno na neno ni Mungu. Haleluya. Si neno la wanadamu, neno la Mungu jamani. Neno ni Mungu mwenyewe. Tunapoinuka kwa kulisoma neno tunamwadhimisha Mungu. Na hapa tunaliadhimisha neno la Mungu. Tuko pamoja? Kitabu cha Luka sura ya 19 kuanzia mstari wa 35 tutasoma pale mpaka mstari ule wa 40. Haleluya. Naamini wanafunzi wameshafika. Tusome kwa pamoja. Wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwana punda, wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitandaza nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia materemko ya mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo ya uwezo walioyaona. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, wakanye wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Turudie mstari wa 40. Akajibu akasema, nawaambia nyinyi, wakinyamaza hawa, mawe yatapiga kelele. Haleluya. Kitabu cha Yoshua sura ya 6. Tunafungua kama wanafunzi wa darasa. Haleluya. Sura ya 6. Tumefika? Ngapi wamefika? Kitabu cha Yoshua sura ya 6. Naamini wote mmekwisha kufika. Tunaanza kusoma mstari wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Mstari ule wa 20 na 21. 20 na 21. Basi watu wakapiga kelele. Naomba tusome kwa pamoja. Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta, hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa, hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakautwaa huo mji. Basi wakaangamiza kabisa watu wote na vyote vilivyokuwa ndani ya mji, wanaume na wanawake, watoto na wazee, na ng'ombe na kondoo na punda, kwa makali ya upanga. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Haleluya. Ujisikie vizuri katika neno la Mungu. Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 17 hadi wa 25. Naamini kwamba sasa utakuwa umefika mstari wa 17 hadi mstari wa 25. Naomba tusome kwa pamoja. Hamuhitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni mkaone wokovu Bwana wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike, kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati akainama kichwa kifudifudi, akaanguka mbele za Bwana. Yuda wote nao wakao Yerusalemu wakimsujudia Bwana. Nao Walawi na wana wa Kohathi na wana wa Korathi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje ya Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima wa Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Mstari wa 23, kwani wana wa Amoni na wana wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima wa Seiri na kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu na mwenziwe. Basi hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakatazama hilo jeshi, nalo angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Mstari wa 25 ambao ni wa mwisho. Naye Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani walivyojifulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakawa siku tatu katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Mstari wa 25 turudie. Nao Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani walivyojivunia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakawa siku tatu katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Bwana alibariki neno lake, naomba tukae. Haleluya. Wangapi wanajua ni neno la Bwana? Wangapi wanapenda neno la Bwana? Haleluya. Tuko pamoja, tuko pamoja. Maajabu yanayotokana na kuabudu, maajabu yanayotokana na kumwabudu. Tuko pamoja. Somo langu linasema maajabu yanayotokana na kumwabudu Mungu. Tuko pamoja. Maajabu yanayotokana na kumwabudu Mungu. Haleluya. Tuko pamoja. Tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Tumeitwa kutoka kwenye dhambi tuje kumwabudu Mungu. Tuko pamoja. Haukuitwa tu, uliitwa na Mungu kutoka kwenye dhambi ili uje upate kumwabudu yeye, upate kumtukuza yeye, upate kumuinua yeye, upate kumwimbia yeye, upate kumpigia kelele za shangwe. Haleluya. Ndio maana nikwambia ukikaa hapa unatakiwa kupiga kelele, kwa sababu umeitwa kwa ajili ya kazi hiyo, na utakapoifanya kwa bidii ndipo utakapofanikiwa. Tuko pamoja. Haukuitwa kwa ajili ya kulala. Soma kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 25. Haukuitwa kulala hapa. Haleluya. Umeitwa kumwabudu Mungu. Umeumbwa kumwabudu Mungu. Tuko pamoja. Halo, tuko pamoja. Umeitwa kumwabudu Mungu. Umechaguliwa na Mungu ili upate kumwabudu. Umeletwa na Mungu ili upate kumwabudu. Haleluya. Mstari wa 23, soma haraka haraka sura ya 4. Kitabu cha Yohana sura ya 4.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Tuko pamoja. Ulikuwa kwenye dhambi, Baba amekutafuta ili upate kumwabudu. Ulikuwa kwenye zinaa, Baba amekutafuta ili upate kuja kumwabudu. Ulikuwa kwenye ulevi, Baba amekutafuta uje kumwabudu. Tuko pamoja. Siri hii itakapoingia moyoni mwako, ndipo Bwana atakapofungua baraka zako. Halo, tuko pamoja. Ili Mungu afungue baraka zako, ni siri ya kumwabudu ingie moyoni mwako. Siri ya kumwabudu ingie moyoni mwako. Siri ya kumwabudu ingie moyoni mwako. Tuko pamoja. Kumwabudu Mungu ni wewe kujitoa kwa mambo yako yote. Tuko pamoja. Hebu fikiri, Yesu anamjibu anamwambia, Mungu anawatafuta watu wa namna hiyo ili wapate kumwabudu. Mungu anawatafuta watu wa namna hiyo wapate kumwabudu. Haleluya. Na bado anatafuta wengine walio kwenye dhambi ili waje wapate kumwabudu.
Tupu kwa ajili ya uzima wako. Kuabudu ni faida tupu kwa ajili ya maisha yako. Kuabudu ni faida tupu. Haleluya. Tuko pamoja. Wangapi wananielewa? Naona kama hamunielewi siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Kama tukikataa kumwabudu Mungu, tukikataa, umeshakuja kwa Mungu hapa, alafu hutaki kumwabudu Mungu katika roho na kweli, basi Mungu anasema afadhali mawe kuliko wewe. Tuko pamoja? Yaani Mungu anayaona mawe ni afadhali kuliko watu wasiotaka kumwabudu. Tuko pamoja? Yesu akafanya kuwaambia hawa wakinyamaza hawa, hawa wasipopiga kelele hawa, hawa wasipoabudu hawa, Mungu atatumia mawe. Tuko pamoja? Kama hutaki Mungu atatumia mawe. Kama hutaki Mungu atatumia mawe. Kama hutaki kusimama Mungu atatumia mawe. Haleluya. Mimi nimekubali kusifu na kutukuza Mungu maisha yangu yote, ndio maana siko kama mhubiri fulani, mimi ni wa pekee. Haleluya. Mimi nasikia kutukuza Mungu saa zote za maisha yangu. Sisikii ubosi wala sikii ukubwa katika maisha yangu. Haleluya. Tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Unajua ni kwa nini tunapaswa kumwabudu? Yeye anastahili sifa zetu zote. Anastahili utukufu wote. Anastahili heshima zote. Anastahili utukufu wote. Yaani katika maisha ulionayo hapa ni mpaka utakapomwabudu. Haleluya. Ni mpaka utakapojitoa maisha yako yote kumwabudu. Tuko pamoja. Na hii ni siri kubwa. Haleluya. Haleluya. Kama hatujali tutafukuzwa. Tuko pamoja? Kama hatujali kumwabudu tutafukuzwa. Haleluya. Tuko pamoja? Haya ni maneno madogo madogo kabla sijaingia kwenye ujumbe wangu. Haleluya. Kama hatujali tutafukuzwa kwenye mema yetu, hata Mungu atatutoa kwenye uhai wetu. Tuko pamoja? Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kumwabudu. Mwambie jirani yako tuko hapa kwa ajili ya kumwabudu. Mwambie tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu. Mwambie nimeitwa kwa ajili ya kumwabudu. Na Mungu anataka umwabudu katika uzuri wa utakatifu. Tuko pamoja? Sio ukajifanye dhambi alafu unasema namwabudu Mungu. Mungu haabudiwi na wachafu. Mungu anaabudiwa na watakatifu. Tuko pamoja? Na wanaomwimbia wanatakiwa wawe watakatifu. Wanaomsifu wanatakiwa wawe watakatifu. Wanaomtumikia wanatakiwa wawe watakatifu. Haleluya. Ndio maana damu ya Yesu imekaa pale ili kutakasa watu. Tuko pamoja? Ili wakati unapoitwa unawe kwa hii damu. Haleluya. Tuko pamoja? Ujitakase ili uwe tayari kupiga kelele, uwe tayari kumtumikia Mungu, uwe tayari kumtolea Mungu, uwe tayari kumsifu Mungu, uwe tayari tu. Haleluya. Haleluya. Hebu nyosha mkono wako mwambie Bwana niko tayari. Mwambie Bwana niko tayari. Sema I am ready. I am ready, Lord. Mwambie Bwana niko tayari. Mwambie Bwana niko tayari. Haleluya. Tuko pamoja. Kama ni afadhali mtu asiwepo, kama hutaki kuabudu, yani ni afadhali usiwepo. Tuko pamoja. Lakini umeitwa kwa ajili ya kumwabudu. Umeitwa kwa ajili ya kumsujudu. Umeitwa kwa ajili ya kumwimbia. Umeitwa kwa ajili ya kumshangilia. Umeitwa kwa ajili ya kusema mbele zake. Umeitwa kwa ajili ya kutukuza. Tuko pamoja. Kama una kila kitu ulicho nacho kinatakiwa kitii kutukuza Mungu. Haleluya. Ni kitu gani ulicho nacho? Zamani zile kabla hujamjua Mungu ulikuwa ukijitukuza mwenyewe, ulikuwa ukitukuza wanadamu, lakini huu wakati ambao Mungu ametupa ni wa kumtukuza yeye. Haleluya. Halafu unasikia jinsi wanavyoambiwa hapa, hamna haja ya kupigana katika vita vyenu, Bwana atawapigania nanyi mtawapigania. Hey! Haleluya! Tuko pamoja katika vita vyako, mtu unayeabudu utapigana. Tuko pamoja. Bwana atakwenda kupigana na adui zako.
Yehoshafati anawaambia hamuhitaji. Haleluya. Bwana akamwambia Yehoshafati, hamuhitaji kupigana katika vita hii. Na majamaa yamejipanga kupigana nao, wamejifunga silaha kupigana nao, wamejifunga kupigana na Israeli. Ukisoma hicho kitabu sura yote ya 20 utajua walikuwa wamekusanyika mataifa makubwa yenye nguvu kupigana na watoto wa Mungu. Tuko pamoja, tuko pamoja. Mungu akawaambia hamuhitaji kuchukua mapanga, hamuhitaji haya. Haleluya. Nipangeni watu hawa kuimba, hawa wakae hapa, wakutumikia Mungu wakae hapa, wakwenda mbele wakae hapa, wakuinua jina la Bwana wakae pale. Haleluya. Waanze kusifu Mungu kwa uzuri wa utakatifu, waanze kumsifu Mungu kwa uzuri wa utakatifu. Haleluya. Tuko pamoja. Unataka mema, jipange kumwabudu Mungu kwa uzuri wa utakatifu. Unataka baraka zikujie, unataka wale ambao wameteuliwa na Mungu kukubarikia waguswe na Mungu, jipange kumwabudu Mungu kwa utakatifu. Unajua kuna mtu atakayebarikiwa peke yake pasipo watu wa kumbariki. Lazima kuna watu walioandaliwa kwa ajili ya destiny yako. Tuko pamoja. Kuna watu walioandaliwa kwa ajili ya baraka zako. Kuna watu walioandaliwa. Kuna wengine watakusogeza sogeza wakufikishe mahali, wengine watakusogeza sogeza wakufikishe mahali. Kuna watu walioandaliwa kwa ajili ya baraka zako. Kuna watu Mungu amewaagiza kwa ajili ya baraka zako. Kuna watu Mungu amewaagiza kwa ajili ya mema yako. Kuna watu Mungu amewaagiza kwa ajili ya pesa zako. Kuna watu wameagizwa kwa ajili ya gari lako. Tuko pamoja. Kuna watu Mungu amewaagiza. Tuko pamoja. Ondoa wasiwasi, ondoa wasiwasi. Mimi nakuomba kama umekuja sasa, ni wakati wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tuko pamoja. Wewe jipange tu. Ukisikia wakisema kutubu dhambi, wewe tubu. Alafu usiache. Haleluya. Jipange vizuri sasa. Haleluya. Kwa sababu kuna Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Kuna Mungu anaenda kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Piga kelele kwa Bwana. Piga kelele kwa Bwana. Tuko pamoja. Haleluya. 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 Tuko pamoja. Tuko pamoja. Walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya kuangamiza watoto wa Mungu. Kuna wachawi waliojiandaa kwa ajili ya kukumaliza. Kuna waganga wamejiandaa kwa ajili ya kukufuta katika ulimwengu. Kuna wengine wamejiandaa kukunyang'anya vitu vyako. Kuna wengine wamejiandaa kukunyang'anya mumeo. Kuna wengine wamejiandaa kukunyang'anya mkeo. Kuna wengine wamejiandaa kukufuta kazi. Tuko pamoja. Jipange sawa sawa. Tuko pamoja. Halo, tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Ni vipi kumwabudu Mungu au ni vipi kumwabudu Mungu? Mungu anaridhika na kitu gani? Haleluya. Naomba nisikilize kwa makini kufuatana na maneno yake. Haleluya. Haleluya. Vifungu tulivyovisoma vinatutosha. Haleluya. Jambo la kwanza kabisa ni kumwabudu yeye na kumuinua kwa kuimba. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Hilo lazima ujifunze. Haleluya. Lazima umwimbie Mungu wewe mtoto wa Mungu. Haleluya. Lazima ujifunze sifa za kumsifu Mungu. Lazima umwabudu Mungu kwa kumsifu na kumtukuza na kumwimbia na kumshangilia. Hiyo ni kazi yako. Hilo ni neno ambalo unatakiwa ulielewe kwa makini sana. Haleluya. Unatakiwa uelewe kumtukuza Mungu. Kanisa lako lina nyimbo gani? Hizo nyimbo ndio unatakiwa ujifunze kuziimba.
Apate kuyabariki maisha yako, lazima ujifunze kumsifu Mungu kwa kuimba. Tuko pamoja? Kuna mtu hana mdomo, tumwazime, tumwombee. Kuna bubu hapa, tumwombee muujiza, sababu kuna muujiza pia wa mabubu kufunguliwa. Tuko pamoja? Haleluya! Lakini unaweza ukakaa hapa, kumbe wewe ni bubu. Tangu unapoingia ibadani mpaka utakapomaliza, hujui hata kitu kilichosemwa. Wakiimba unashangaa, wakisikiliza neno unashangaa, wengine wanalala. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa hiyo namna ya kwanza ya kumwabudu Mungu ni kumwimbia, ni kumsifu, ni kumtukuza. Hiyo ni namna ya kwanza hiyo. Hiyo ni namna ya kwanza hiyo. Haleluya. Tuko pamoja. Hiyo ni namna ya kwanza. Ndio mimi siwezi kukaa ofisini eti kanisa wanaimba na mimi nikae ofisini. Hata kama wako watatu nakuja tu. Haleluya. Na mimi nimtukuze Mungu kwa sababu nasikia kumtukuza Mungu hapa duniani. Nasikia nafsi yangu na roho yangu nampa kwa kuimba. Tuko pamoja. Jisikie kujitoa nafsi, mwili na roho kwa kumtukuza Mungu na kuimba. Mungu anataka watu wa namna hii. Ndio maana amekutoa kwenye kazi mbaya. Ndio maana amekuita kutoka kwenye ulevi. Ndio maana amekutoa kwenye ukahaba ili upate kuja kumtukuza yeye, uje umsifu yeye. Hukutolewa huko bure. Hukutolewa huko bure. Wengine walikuwa wako kwenye maboma ya mbwa huko wanakula piwa. Tuko pamoja. Mungu amewatoa kwenye piwa waje watukuze Mungu hapa. Tuko pamoja. Kila mtu kuna mahali ametolewa. Mungu amekutoa huko ili upate kumwabudu katika roho na kweli. Kwa sababu Mungu yuko huko hata saa hii anazunguka, macho yake anaenda huko mabaa kutafuta wengine, mwambie jamani, njoo. Njoo uje uniabudu katika roho na kweli. Kesho nitakupa thawabu. Nitafungua maisha yako. Haleluya. Tuko pamoja. Wanaoabudu wote watapona, wote watapata amani, wote watapata uzima, wote watabarikiwa. Kwa kuabudu tu mtabarikiwa. Tuko pamoja. Haleluya. Wangapi wako tayari sasa kuabudu? Roho ya ibada na ingie juu yako kwa jina la Yesu. Roho ya ibada iwe juu yako kwa jina la Yesu. Upate kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kuanzia saa hii, roho ya ibada iwe ndani yako, roho ya kusifu iwe ndani yako kwa jina la Yesu. Tuko pamoja. Haleluya. Tuko pamoja. Ni neno ambalo Mungu ameliweka. Haleluya. Ya kwamba katika maisha yako uwe unamwimbia, unamuinua kwa uimbaji, unamuinua kwa kumsifu na kumtukuza. Ukae kimya. Ndio maana nimekwambia kinywa chako ni cha muhimu sana kwa ajili ya Mungu. Mungu amekupa hiki kinywa ili upate kumwabudu yeye. Amekupa hiki kinywa ili upate kumsifu yeye, upate kumtukuza yeye. Zamani kilikuwa na kazi mbaya, kazi ya kusema uongo, kuongea machafuko na mambo mabaya mabaya. Leo kinywa hiki Mungu anakitumia kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Haleluya. Anakitumia kubariki wengine. Zamani kilikuwa kinalaani, leo kinaweza kikabariki. Haleluya. Ndio maana nakwambia usijaribu kukaa kimya, kwa sababu tumbo la mtu litajazwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa hiyo baraka zako zitakuja kwa kinywa chako. Baraka zako zitakuja kwa kinywa chako. Mwambie jirani yako. Mwambie tena jirani yako. Kwa kinywa chako baraka zako zitakuja. Tuko pamoja? Kwa hiyo kama kusifu, kama ni kutukuza, naomba upige kelele na shangwe. Haleluya. Tuko hapa kulitukuza jina la Bwana peke yake. Tuko hapa kumuinua Mungu peke yake. Ndio kazi aliyotupa. Haleluya. Faida ni kubwa sana kwa ajili ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Namna ya pili ya kumwabudu Mungu ni kuisupport kazi ya Mungu kwa sadaka zetu. Haleluya. Kuisupport kazi ya Mungu. Haleluya. Tuko pamoja.
Kuisapoti kazi ya Mungu kwa sadaka zetu. Tunapoisapoti kazi ya Mungu unamwabudu Mungu. Haleluya. Mungu amekuita kwa ajili ya kazi hizo. Haleluya. Kumwabudu Mungu kwa sadaka zako. Haleluya. Kumwabudu Mungu kwa matoleo yako. Usiwe mtu usiyemwabudu Mungu kwa sadaka zako. Ndio maana tangu Mungu alipojenga hekalu mpaka leo hakuna watu wameacha Mungu. Haleluya. Kuanzia hekalu la kwanza, kuanzia hema la kwanza kukutania kule jangwani, watu walimtolea Mungu kwa mioyo yao vitu vyote ambavyo vilikuwa vinahitajika. Kwa hiyo walimwabudu Mungu kwa sadaka zao na kwa ajili ya matoleo yao walitoa namna nyingi za matoleo. Haleluya. Kwa ajili ya kupata kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo ni maagizo ya Mungu kwa ajili ya kumwabudu. Usisahau kumwabudu Mungu kwa matoleo yako kila wakati. Haleluya. Tuko pamoja. Namna nyingine pia ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli pia ni kutambua na kuinua mtumishi wake na kumsapoti katika yote anayoyafanya. Haleluya. Kutambua, anasema mwaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa katika maisha yako. Jipange kwa mambo haya. Haleluya. Mambo haya yatakuwezesha kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Haleluya. Ndipo Yehoshafati, Biblia inasema hivi. Haleluya. Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Kuanzia mstari wa 20 anasema wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watakaomwimbia Bwana kwa kusifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Haleluya, haleluya. Hawa jamaa wamebeba silaha, wanakwenda vitani, lakini vita vimebadilika. Sasa sio wao tena watakaopigana, wanatakiwa wasimame watukuze Mungu ili Mungu apigane kwa ajili yao. Simama, abudu Mungu ili kwamba Mungu apigane na adui zako. Jithibitishe kumwabudu Mungu, jithibitishe na ujipange kumwabudu Mungu, Mungu apigane na adui zako. Haleluya. Jipange kwa sadaka zako, jipange kwa matoleo yako, jipange kwa kumsifu Mungu, jipange kwa kumwimbia Mungu, jipange kwa uzuri wa utakatifu ili Mungu apate kupigana na adui zako. Mungu anakwenda kupigana na adui zako kwa namna ya pekee. Haleluya. Walipokuwa wakianza kusifu, walipoanza kuabudu, wakaanza kutukuza, matari zikapigwa, vinanda vikapigwa, Mungu akaweka Mungu ni mtukufu sana. Hebu angalia dunia yote ni mahali tu pa kuweka miguu yake. Sasa tunaweza tukamtafsiri. Tunaweza tukasema kichwa chake kinaweza kikafanana na hii dunia yote. Hamna. Yeye ni mkuu kuliko dunia yote. Tuko pamoja? Yeye ni mtukufu sana. Naomba mawazo yako kidogo yafunguliwe. Haleluya. Macho ya moyo wako yapate kufunguliwa, upate kujua ukuu wa Mungu. Hapa anaweka miguu yake tu. Kwa hiyo hapa tunapochekacheka ni kwenye miguu yake tu. Tena sio sehemu, sio miguu yake yote. Sehemu kidogo sana, hata kidole hakiwezi kukaa. Tuko pamoja? Kwa sababu anafanana na mimi, unavyoniona hivi. Anafanana na mimi, ana makucha kama mimi hivi. Mungu yuko hivi na macho hivi kama mimi, japo macho yake yamejaa kila mahali. Kote yeye amejaa macho ndani na nje. Ana macho ndani na nje. Mimi ninayo haya mawili. Lakini ametuumba kwa sura na mfano wake. Tuko pamoja? Kama hujui Mungu, jitazame wewe ulivyo, ndivyo Mungu alivyo. Amekaa kule mbinguni kama vile ninavyoweza kukaa kwenye hiki kiti cha kuzunguka hichi. Unakiona hiki kiti? Amekaa hivi. Miguu yangu ilivyokaa ndivyo miguu ya Mungu ilivyokaa. Ninavyocheki yeye anacheki kwa kila mahali, kwa sababu yeye macho yamejaa kila mahali na ndani na nje na kila mahali milele na milele. Tuko pamoja? Yeye ni mkuu sana. Mkianza kumsifu, ngoja niwaambie miujiza inayotokea. Mkianza kumsifu, anainuka kutoka kwenye kiti chake. Hebu sikiliza, hakuna kitu chochote kinachoweza kainua Mungu kutoka kwenye kiti chake. Lakini watu wanapoanza kusifu, wanapoanza kutukuza, wanapoanza kuimba, wanapoanza kuabudu, anainuka kutoka kwenye kiti chake. Akiinuka anatazama ni akina nani hao? Akitazama huku kote mtapata matatizo ya baraka. Ni akina nani hao? Ni akina nani hao? Anainuka kutoka kwenye kiti. Unapotukuza Mungu anainuka. Kinachofanya hata saa hii Mungu ainuki kwa ajili yako, unakutukuza kokote huko unako maishani mwako. Unajitukuza tu, kila ukishiba hapo kwa kitambi tu kama aka kamani, unaanza kusema yes. Mimi ni mtu wa maana. Hujaambiwa ujitukuze wewe. Sisi hatuna chochote. Hakuna chochote, sisi ni vumbi tu. Tuko pamoja? Hata kama wewe ni kama malaika ni vumbi tu. Tuko pamoja? Tunatakiwa kutukuza Mungu. Ukishiba tukuza Mungu. Ukila tukuza Mungu. Ukitembea tukuza Mungu. Ukilala tukuza Mungu. Ukienda msalani tukuza Mungu. Ukienda popote tukuza Mungu. Kitu kinachofanya Mungu ashtuke ashughulike na mambo yako ni wewe ukiwa ni wa kumtukuza. Tuko pamoja? Nakufundisha siri ya kuabudu. Haleluya. Tuko pamoja? Hiyo ni siri ya kuabudu. Na usipopata ufahamu, mimi sijui nini nitakalokusaidia. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, muujiza wa kwanza unaotokea ni kwamba Mungu anasimama kutoka kwenye kiti chake, anatikisika hivi. Akisikia ule mziki wako, anasema yes. Yes, wanangu wananitukuza huko. Wanangu wananitukuza huko. Wanangu wananitukuza huko. Wanangu wananisifu huko. Wanangu wananisifu huko. Wow. Yaani mtukufu yetu haitoshi kutukuza Mungu hivi hivi, bado ni kidogo sana. Lakini wengine wanaona ni kazi ngumu. Unatakiwa ukisikia mziki za Mungu Mungu. Tuko pamoja. Upate kutukuza Mungu katika maisha yako. Kwetu tuna nini? Tuna nini? Hiyo sio kitu mbele za Mungu. Mungu anakupa ili kumwabudu. Tuko pamoja. Kama umekuwa uzuri kama malaika, ndio huyo unatakiwa kumwabudu. Malaika shetani alipokataa kule mbinguni, alifukuzwa. Alikataa kuabudu basi. Usije ukafikiri wewe utavumiliwa. Ukakaa hapo hutaki kumwabudu Mungu, utavumiliwa. Mungu hawezi kukuvumilia. Utatupwa jehanamu unataka utaki. Kwa hiyo lazima ujifunze kumchezea Mungu. Ujifunze kutukuza Mungu. Hata kama ulikuwa hujui, jifunze. Tuko pamoja? Kama hujui kurusha mguu, angalia dada anarushaje. Angalia dada anafanyaje. Na wewe uanze. Kwa sababu kiburi kinakumaliza, utaenda jehanamu wewe. Tuko pamoja? Mungu hakai na Mungu mwenzake hapa. Mungu anakaa na watumishi wake na watumishi wake ni wanyenyekevu. Tuko pamoja? Na habari njema ni kwa wanyenyekevu wa nchi. Wanyenyekevu ni mtu ambaye haangalii kile alicho nacho, wala huangalii vile ulivyo. Mungu anapokubariki, ndivyo unavyoshuka. Mungu anapokuinua ndivyo unavyoshuka mbele zake. Haijalishi umepata pesa ngapi, haijalishi una sura ya malaika, unashuka chini mbele za utukufu wa Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Ni dini zinatuharibu. Dini zingine hawaimbi sana, wanakaa hivi. Kuna siku mtu akasema Daudi alicheza mbele za Bwana, naye ni mfalme. Alicheza mbele za Bwana, akacheza mpaka nguo zikaanguka, akacheza mpaka mkewe akamdharau. Alicheza mbele za Bwana kwa sababu alimjua Bwana. Tuko pamoja? Hakuangalia ufalme wake, angeliangalia enzi yake. Acheze kwa sababu gani? Kwanza kitambi kitamtatiza. Lakini alicheza mpaka mkewe akalaaniwa. Mpaka mkewe akakasirika, sema unacheza cheza kama mpumbavu wewe, mfalme mzima. Tuko pamoja? Naomba kina Daudi wacheze, naomba kina Daudi wacheze mbele za Bwana. Kina Daudi, kina Daudi, kina Daudi wacheze mbele za Bwana.
Naye atakurudishia wewe, avifanye vile viwe vya kwako. Tuko pamoja. Unataka utajiri na heshima, tukuza Mungu. Tuko pamoja. Haleluya. Muujiza mwingine unaotokea, nimekwambia cha kwanza, Mungu anasimama kwenye kiti. Haleluya. Yaani tunapotukuza, watu wakiishia kutukuza katika roho na kweli, Mungu anainuka kutoka kwenye kiti chake, alafu anauliza ni kina nani hao? Haleluya. Ukiona kanisa linamiminiwa baraka, ujue ni Mungu ameuliza ni kina nani hawa? Hawa wanaonitukuza ni kina nani? Tuko pamoja. Jipangeni, kama ni kwaya, msiimbe kijingajinga, imbeni kwa utaalamu mbele za Bwana. Bwana watazame aseme ni kina nani hawa? Wanaotukuza jina langu ni kina nani hawa? Tuko pamoja. Haleluya. Muujiza wa pili. Haleluya. Kuna muujiza wa pili utakaotokea kwa sababu ya kumtukuza Bwana. Muujiza wa pili, kufanya Mungu awapige maadui zako. Haleluya. Akisimama katika kiti anafanya tu hivi, maadui zako wanapigwa, maadui zako wanapigwa, maadui zako wanapigwa. Haleluya. Tuko pamoja. Maadui zako wanapigwa, jipange kumwabudu Mungu. Maadui zako wanapigwa. Huo ni muujiza wa pili. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Walipokuwa tu wakisifu wanasema pokea utukufu kwa sababu utukufu ni wako. Walipokuwa wakiendelea, Mungu akaweka ofisi yao katika mlima ule ambao maadui walikuwa. Haleluya. Ukija kanisani, kazi zinazofanyika usifikiri ni za kawaida. Ninaomba ufungue moyo wako kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Haleluya. Ninaomba ufungue moyo wako kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Unapokuja uwe umejipanga vizuri kumwabudu Mungu. Umejipanga na sadaka zako, umejipanga na matoleo yako, umejipanga na maisha yako kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Umejipanga. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tumeimba kidogo tu hapa, utaona mambo ya wiki hii yatakuwa yamenyooka. Kidogo tu tunaimba. Hatujafika kuweza kusifu Mungu sawa sawa, lakini tutakaposifu sawa sawa, Mungu atasimama na kupigana na adui zetu. Haleluya. Tuko pamoja. Kwa hiyo kuanzia saa hii adui zako wanapigwa. Tuko pamoja. Adui zako wanapigwa, adui wa ndoa yako wanapigwa, adui wa nyumba yako wanapigwa, adui wa baraka zako wanapigwa, adui wa afya yako wanapigwa kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo jipange vizuri kumwabudu Mungu katika roho. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Muujiza wa tatu. Muujiza wa tatu. Mahitaji yako yanakumbukwa mbele za Bwana. Halo, tuko pamoja? Mahitaji yako yanakumbukwa mbele za Bwana. Mahitaji yako yanakumbukwa mbele za Bwana. Mahitaji yako yanakumbukwa mbele za Bwana. Tuko pamoja? Mahitaji yako yanakumbukwa mbele za Bwana. Mimi nakuomba jipange tu, jipange tu. Walipokwisha kuabudu wakamaliza, walipokwisha kupiga kelele wakamaliza, walipokwisha kuabudu wakamaliza, walipokwisha kuimba wakamaliza, walipokwisha kucheza wakamaliza, Pamoja.